Nasikia hata juzi ikiwa inasemekana ya kwamba gavana wenu, and I know most of you are workers in these areas, kutoka hapa kwa Kimani wa Nduta, Mheshimiwa coaches wenye wako hapa Gitothua, I know most of you have heard. Juzi tulikuwa na hii issue ya hao watu wanajiita Tatu City, mlisikia kwa runinga. What am I saying? Kama governor, I have taken a very firm position, and I want to announce this in this church this morning. I have taken a very firm position that mali ya umma, ardhi ya wananchi, we are not going to allow anyone, whether whoever you are, at whatever position, no matter how much money you have, no matter what connections you've got, I will be firm ya kwamba any public space, any public property, pesa za wananchi, we must have 100% accountability, and there are no two ways. Juzi mlisikia hapo Tatu City there was an issue, governor amesema hivi, governor amekataa, governor anasema apewe ardhi. It is true. I want to confirm again, it is true that I have said to Tatu City and to every other major developer, hatutakubali mtu yeyote, hata kama unakuja na pesa ngapi, ununue ardhi, uanze kujenga, ukose kutii sheria za kaunti, wafanye kazi wako ambao are local people. Instead of being your workers, they become your slaves. Badala ya hao kukuwa wafanyikazi wako, wanakuwa watumwa na walalahoi wako. Because wewe kama umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, uko na pesa nyingi, utajenga nyumba, utauza milioni 20, utaajiri watu ambao watakufanyia kazi ya kuosha nyumba, watakutengenezea magari, watakuendeshea gari zako, wengine watakuwa wachunga, wa kukuchunga, watchmen wako, na wako na watoto na wako na maisha kama wewe. Ni haki yao pia. Wakati wewe umeuza manyumba makubwa na ardhi kubwa ya milioni nyingi, hata hao wawe wako na mahali wanaweza kupeleka mtoto wao kwa hospitali yenye wanaweza kulipa, kwa shule yenye wanaweza kulipa, wakuwe na mahali watoto wao wanaweza kukimbia na kucheza wakati wako wanacheza. Na kama watoto wa matajiri wakiwa ndani hapo wanaweza kulipiwa fees ya milioni 1 kwa term moja, lazima mfanyikazi wako pia apate mahali anaweza kupeleka mtoto wake kwa shule ya kadiri naye apate masomo. Kwa hivyo hiyo ndio msimamo yangu, na nilisema sibadilishi kwa vile mulinipa kazi nikuwe mtu wa kusema haki.
Hapa ni Gitothua, ni vizuri tuseme tumesikia watu wakisema gavana, mambo ya Tatu City pale. Mimi niseme nilikuwa wa kwanza kabisa gavana, April 2023 wakati niliingia pale katika assembly kupeleka motion ya kuhakikisha watu wetu wanapata kazi. Hiyo motion huyu Kimani Nduta na Gitau walisecond. Tukasema wakati hizi kampuni zinakuja hapa kwetu, ni vizuri vijana wetu wanakuwa wa kwanza kupata kazi. Tukasema sababu hizi kampuni zinakuja kwetu, gavana, waanze na kupatia watu wetu kazi, na ndiposa mimi nakuunga mkono na kusema hata hizo public amenities ambazo ziko pale Tatu City, gavana, kwamilia hapo, itishia watu wetu hawa mali ili watoto wetu waweze kufaidika, sababu we need good hospitals, governor, we need good schools, we need good roads for our people. So if you don't do that, governor, then we will lose it. So as the area MCA of Gitothua, I'm supporting you 100% to request for our people. Tuseme hizi kampuni ambazo ziko hapa, gavana, na Kimani Nduta anajua tumetembea naye mara mingi hapa ndani, anajua vizuri most of these companies are employing people from very far and not giving our youths opportunities.
Tuko na kampuni zaidi ya 50 hapa Tatu City. If they give us those opportunities, I'm telling you, Governor, no youth in Gitogo Ward, Biashara Ward will live without a job. Hiyo ni mzuri? So kwa hivyo, Governor, sisi tunakusupport. Na